Mchezo umetamatika, klabu ya Yanga akiwa uwanja wa nyumbani Lupaso Benjamin Mkapa, sare dhidi ya Mamelodi Sundowns bila bila. Lakini pamoja na hayo furaha na vibweka ni vingi sana. Aliye mbele yangu ni shabiki wa klabu ya Yanga bila shaka, lakini amevaa ile la kuchumpa la kumparama, buku mbili ganga chea lina garama. Unaweza kuona ndula hiyo, hilo unasema kama beach boy ndo mandula ya kuvaa miaka ile ya zamani, lakini pia amekula msuli ama mkwiji, lakini juu amevaa singlet yake imeandikwa La Mirada jezi nambari 7, lakini juu kabisa kwenye kichwa amevaa kofia ngumu ya kuzuia ajali kama zile za kwenye ujenzi na mambo mengineyo. Bwana Master, jina lako nani?
Mimi jina langu naitwa Adam Samuel.
Bwana Adamu, umetoka wapi? Dar es Salaam, Tanzania.
Mimi nimetoka Mataulo Group, Mikocheni yeye.
Kumbe mtu akishua Mikocheni kabisa hapa mjini kati kabisa. Bwana wewe shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Yanga Africa.
Bwana leo mjapata matokeo hapa lakini hamjafungwa kama wenzenu jana. Mmekuja mashabiki wengi. Ulitegemea leo ulitegemea matokeo ya leo haya?
Hamna, sikutegemea, sema ndo mpira tu, ndo inatakiwa iwe hivyo, ndo imekuwa hivyo.
Na kwako unafikiri nini kilikosekana kwa Yanga leo mpate ushindi?
Wengi, majeruhi wengi, ndio maana tumekosa hata ushindi. Kwa sababu nafasi kibao tumekosa zile. Aziki kakosa yeye na goli. Mzize naye tuambie yeye na golikipa kakosa. Tafanyeje sasa?
Kwa manake ni majeruhi lakini pia mmekosa nafasi nyingi Mzize na Aziz Ki, ndio? Sasa wewe mchezo unaofuata ni nchini Afrika Kusini. Unaiona Yanga ikitoboa?
Kutoboa? Kutoboa kawaida mjomba, kwa sababu kwa mpira tulionyesha leo au kwa wenyewe watatokoma.
Kwamba mtakwenda kuwapigia kwao Masandawana?
Si kokote tunacheza, uzuri wake tunajiamini sasa hivi Yanga yetu. Tunacheza mpaka kwao huko. Naweza hata tukatoka na goli 2 goli 3 mbele ya wao kwao.
Kwao. Yanga hao.
Sisi hao wananchi.
Nyinyi hao.
Wananchi.
Wananchi. Bwana leo mmejaa kweli kweli, hongereni sana.
Wewe unaona chini kiboko ya Mashalo.
Bwana chini inaitwaje hiyo?
Hii inaitwa kiboko ya Mashalo kutoka Jangwani Yanga Afrika.
Hiyo ndio kiboko ya Mashalo hiyo. Hiyo umenunua, umetengeneza, umeokota?
Hii abili yangu mmoja mzungu ana mwana acheza basket Marekani huyo ndo kanigea hii. Na ile yenyewe alimtoshi, kuna kubwa zaidi ya hii.
Yaani huyo mwanae ana huo mguu size hiyo.
Wenyewe mdogo, yani yenyewe nambana sasa hivi.
Yaani ni ndogo ya kuletea wewe.
Yaani kwa naenda kutupa mimi nikachukua.
Yaani yeye ana size kubwa zaidi ya mwanae.
Kashakuwa.
Mguu wa tembo utakuwa.
So mguu wa tembo. Sikuwa unajua majianti. Unajua wenzetu wazungu basket nyingi. Kama Shimsabiti, wa kiatu cha Sabiti utasemaje mpaka sasa hivi?
Mwanangu sasa hivi unaunganisha hicho na mwenzie. Kwa hiyo nataka kuniambia hichi kiatu unacho miaka mingapi?
Sasa hivi miaka kibao. Hii tena ofisi hii.
Ofisi.
Lazima ionekane sehemu kama hii hapa, kirudi na kabatini duka la vioo.
Okay. Hiyo unauza ama wewe uuzi hiyo?
Sasa utauzaje ofisi yako? Utakula.
Huwezi kuuza eh? Lakini umevaa msuli au inaitwaje hiyo? Sarawili sijui nini.
Wewe umeona msuli, sio msuli tu.
Anavua. Bwana.
Wewe ulikuwa mambo yao.
Hii Pampers ina maana gani? Pampers ina maana gani?
Mambo ya oya.
Mambo ya oya. Kwamba
Yaani furaha muda wote ndio maana kama paka Pampers yani.
lakini imegoma furaha.
Ni furaha tu, nilikuwa nataka nipige za mama Jojo leo.
Ndio zipi hizo?
Tunapigaga hivi.
Oya we.
Mama Jojo.
Unaona mambo hayo? Hiyo unaona? Hiyo mama Jojo hiyo.
Ndio hiyo hiyo mjomba.
Mama Jojo wa South Africa. Sasa mzee mwenzangu, hii style kuelekeza nani?
Style si mwenyewe mimi mbunifu. Mimi sio hapa tu. Hata kwenye ndondo ndondo.
Umo sana.
Tupo huko Swahilini kwetu tuna timu yetu. Tuna timu yetu ndondo tushachukua sana makombe huko. Tuko Mayfair pale kwenye bajaji bajaji pale ndo nyumbani.
Au kina napambana sana. Kwa hiyo leo kama mngeshinda hapa ingekuwa balaa hapa.
Sio balaa tu. Tungebadilisha juu ungekuwa chini, chini ungekuwa juu.
Bwana wenzenu wamefungwa jana hapa 1-0.
Sasa mpira unabadilika. Wewe unakuja na matokeo uwanjani. Wewe umeenda kula ulojo, mwenzio katua Kongo kaenda kupaka Mkongo. Nani bingwa?
Kwa hiyo Simba kabakiwa Mkongo jana.
Sasa wewe umeenda Zanzibar umeenda kula ulojo. Mwenzio katua hapo katua kutoka kwao katua Kongo. Wewe unafikiri nani mjanja?
Mjanja ni yule aliyeitwa Kongo, si ndio?
Wewe umesikia mimi nimeenda, mimi nimecheka kambi yangu hapa hapa.
Big Town tu.
Hapa hapa town na kazi nimeonesha.
Na kazi imeonekana.
Kazi imeonekana, wewe unajua. Wewe umeona nyuma? Hatuelewi. Ukija mguu wa kichwa mguu wa roho. Na mwanajeshi wangu wa majini. Sasa mtu apigana vita kwenye maji na samaki utamweza?
Jobu huyo.
Baka, wewe jeshi la kwenye maji yule.
Baka huyo. Mwanajeshi askari yule.
Sasa wewe mwenyewe kwani hujui mjomba?
Najua nimekusikia hapa.
Umesikia kweli?
Bwana leo Pacome alikuwa jukwaani leo. Unafikiri mngempata labda mngeshinda leo?
So tungempata. Sema angekuwepo.
Angekuwepo.
Yaani angejirudia kama ya ndugu zetu tulivyowafanya 5 bila.
Halo, Masana angekula dala hapa leo.
5-1. Kwa mpira ule unaocheza. Usiogope vitisho. Wanajua, kumbe kujua kwenyewe ndo vile. Wamekutana na wanaojua wenzao. Ndio maana inawekwa mali pale inawekwa hapa.
Hebu maliza ile show kidogo uondoke. Vile vionjo kidogo.
Vionjo vipi mjomba?
Watu waone mama madoido yale.
Nikuonesha wanachezaje?
Kazi hiyo. Bwana Pempasi hapo. Bwana unyama sana mwanangu. Hiyo shilingi ngapi hiyo?
Hii hela nyingi sana.
Hela nyingi Pempasi hiyo. Bwana huyu ni shabiki wa klabu ya Yanga ambaye ni machachari sana, anavibweka na vituko, amekula Pempasi hapo kala kuchumba la kumpara mamiguni.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.